Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Utambulisho wangu mpya sio ule wa zamani. Ni kweli zamani nilikuwa mnywa pombe, ni kweli zamani nilikuwa mzinzi na muongo na mkorofi wa kila namna. Hiyo ni nini? Ni zamani. Baada ya mimi kumwamini aliyefia hayo matendo, mimi sio yule tena. Ndio maana mtu mmoja anaimba anasema ni kweli nilikuwa mwenye dhambi, lakini usiyakumbuke hayo. Mimi nimeshasamehewa. Si ndio?
Oh, yeah.
Mwingine akaimba akasema ukiulizwa mambo yangu eleza ya sasa, usieleze zamani. Ya zamani yanachosha mno. Hata wewe ukionyeshwa CD ya maisha yangu mimi ya zamani, hautaka unisikilize. Sina maana yoyote. Mimi sina maana yoyote, sina, kwa sababu kama ni madhambi na mimi nimefanya pia. So ukiambiwa huyu ndiye Nabii Dennis huyu, ukiangalia pale unasema hapa, utaficha macho, utakimbia. Mimi na matukio ambayo hayafai kuonyesha kabla ya Yesu kuingia kwenye nini? Maisha yangu. Wewe unaficha ya kwako. Ah, mtumishi anajasema anaongea dhambi zake. Sasa nifiche wakati Yesu ashazishindia. Yaani Yesu ashazishindia tayari, naziogopea za nini? Tukizungumzia watu ambao hawakuwa waaminifu, hawakusubiri kuoa ili wajue wanawake. Na mimi nisha kuingia huko, nishakuwepo huko. Je, ni halali? Sio halali, ni dhambi. Na mimi nisha maisha. Lakini Yesu amekuja, amefuta, amefunika, havionekani tena. So mimi ni mtu mpya.
Amina.
Na wewe ni mtu mpya. Usijihukumu tena na usiishi maisha ya dhambi tena kwa sababu ni mtu mpya. Jitahidi kadri awezavyo kuishi maisha matakatifu. Jamani, mimi naomba niwaambie ukweli, kuna sehemu ya kwenda baada ya maisha haya. Na ni sehemu nzuri, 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 nzuri. Sina namna ya kuielezea uzuri kwa sababu tumepata neema. Mimi nimepata neema ya kwenda kuona katika maono. Nilitamani sana nibaki. Na nilikuwa namwambia hata kijana mmoja, kijana wangu kwamba nilionyeshwa ule mji jinsi ulivyo mzuri. Watu wakawa wako busy wanafurahia. Alafu mimi niko kwa mbali, kwa mbali. Naona watu wanaimba kwa shangwe. Natamani kufika kwa, lakini niko mbali. So najitahidi na mimi kupasa sauti yangu angalau ifike kule. Ikawa haifiki. Ghafla nikarudi. Nikagundua kwamba mimi kazi yangu haijaisha, bado nataka nifanye kazi hapa. Lakini watu wa Mungu, kuna maisha. Unapokuambia kwamba kuna maisha baada ya haya, ni ukweli. Hii dunia haijajiumba, imeumbwa. Aliyetumba sisi siku moja atatutaka tuwe pamoja naye. Lakini ameweka masharti. Tusiishi sawa na watu wa dunia hii. Ndio maana ametupa msamaha wa dhambi bure. So kuendelea kufanya dhambi umeamua. Na kuishi maisha matakatifu sio adhabu, sio adhabu na kidogo. Hebu waza hivi. Umeambiwa useme uongo, usiibe. Yaani katika lugha nyepesi ni kwamba wokovu ni maisha mazuri ya binadamu. Hautamsengenya mtu, hautamteta mtu, hautamwibia mtu yoyote. Hautafanya jambo lolote ovu kwa mwenzako. Nilikuwa nafundisha somo wiki iliyopita kanisani, nikawaambia vijana ambao hamjaoa, kama mazungumzo ambayo unaweza kuongea na binti huyu hauwezi kuyaongea hayo hayo na mdogo wako, maana yake mazungumzo sio mazuri. Yaani kama kuna vitu ambavyo naweza nikaongea na huyu binti au huyu mama, lakini siwezi kuongea na mama yangu mazungumzo yale yale, mimi bado nina tatizo. Sio lazima nijiulize, namtumia Flora hii message, mambo nimekumiss. Je, na mdogo wangu naweza nikamtumia hiyo? Sawa, hamna shida. Lakini kama kuna ambaye namtumia tu Flora peke yake, lakini siwezi kumtumia mdogo wangu kwa sababu ni chafu, maana mimi bado sijaokoka. Hata kama hamna aliyeniona, mimi bado sijaokoka. Kwenye eneo la usafi tunapimwa pia na hapo. Lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Sasa point ni hii hapa. Dennis, ungejisikiaje kama vijana wanakuja kuharibu wadogo zako wa kike? Ungejisikiaje? Vibaya. Je, wewe hauharibu wa wenzio? Maana kama na mimi naharibu na wenzangu, na mimi nisumie wa kwangu au wa kwetu wakiharibiwa. So ukiokoka, kila unayemwona mbele yako anakuwa ni kama ndugu yako, anakuwa familia. Unataka kufanya ubaya? No, ni familia, siwezi. Hata kama hamjashia damu, sisi wote tumetoka kwa mtu huyu. So, actually sio mtu, tumetoka kwenye chanzo kimoja. So wewe ni ndugu yangu, hata kama sio jina lako, lakini ni ndugu yangu. Kama siweza kufanyia ubaya, lazima kwanza huku ndani nijiulize, ningefanywa hivi ningejisikiaje? Hallelujah.
Amen.
So sisi tuna utambulisho mpya, tunaitwa wana wa Mungu, watu wasio na dhambi ndani yao. Dhambi kwao haitakiwi kuwepo kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.